Gala zetu hazitayala. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu atusaidie sana. Kama tunakatala heshimu Mungu kupitia mali yetu, gala zetu hazitayala. Me tukiheshimu Mungu kupitia mali zetu, gala zetu zinayala. Ndio maana ni kwako kutafakari na kujiuliza, je, ahadi yenye iko kwa maisha yako ni ahadi gani? Kuko zengine ahadi juu zitimie, pana sharti Mungu aliweka. Kuko zengine ahadi juu tuziishi, kuko sharti. Kama hatuheshimu Mungu kupitia mali zetu, kama hatuheshimu Mungu kupitia mali yetu na malimbuko yetu, gala zetu hazitajazwa. Lakini tukiheshimu Mungu kupitia mali yetu, gala zetu zitajazwa. Ni kwako kutafakari na kujiuliza, je, ahadi zenye ziko kwa maisha yako ni ahadi gani? Ahadi zenye ziko kwako ni maahadi gani? Ukielewa ile kitu itakusaidia na itakufanya kupata kuishi mapenzi ya Mungu na kuona mema ya Mungu. Utainamisha tu kichwa chako kwenye huko, tunataka anza ombi. Tunataka anza ombi. Lakini mimi napenda leo
Sobrement.
tufanye maombi ya tofauti, ya tofauti na siku zingine.
Just
Uhakikishe tena jioni ya leo utaomba. Kama utaomba, mimi napenda hii magharibi tuombe, tuite Mungu. Tafakari tu juu ya maisha yako, ujiswali ni maahadi gani zenye ziko kwako. Jipose question, ni ahadi gani zenye ziko kwa maisha yako? Jiswali, je, ahadi zenye ziko kwa maisha yako kuko sharti yenye iko juu zitimie? Je, ahadi zenye ziko kwa maisha yako zinatokana tu na Mungu yeye peke juu zitimie? Paske zingine ahadi hatutaziishi na hatutaziona kama hatujatimiza ile masharti yenye imewekewa. Tukitimiza zile sharti zenye ziliwekea pale, ndio zile ahadi tutaziishi. Unajikutana maisha yako inakuwa tofauti. Ahadi zenye uliahidiwaka, ahadi za Mungu kwako hauzioni wala uone hata dalili ya kuonesha kama zinaweza toka. Funga tu macho yako kwenye huko. Funga tu macho yako kwenye huko. Tunataka anza ombi. Funga tu macho yako kwenye huko. Mimi napenda leo tufanye maombi. Ujisikie tena unaomba. Pana mambo unapasha ishi kwa hii wakati. Na ukichunguza maisha yako hauishi. Kuko vitu vyenye fale ukuwe naona mwa hii age yenye uko hapo. Kwa zingine vitu vyenye havistahili kuwa hitaji kwako, hapana. Na ukichunguza maisha yako.